Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wa darsa na wale wote ambao wanafuatana na sisi kwenye video yetu, hivi sasa tunaanza somo letu la mirathi kwenye mukhtasari wa kitabu hiki kinachoitwa Taisiru Fiqhi al-Mawarithi. Na kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri kwenye darasa lililopita, tulizungumzia kwamba alfurudhu almuqaddaratu fi kitabillahi ta'ala sittatun, mafungu yaliyotajwa ndani ya Qur'ani kwa upande wa mirathi kwa wale warithi ni mafungu sita, na tukayataja mafungu hayo. Kwanza, anisfu ni nusu, kwa maana 1 juu ya 2, na tukalitaja fungu la pili arrubu ni rubu, 1 juu ya 4, na fungu la tatu tukalitaja athumunu ni 1 juu ya 8, na fungu la nne tukalitaja athuluthani ni 2 juu ya 3, na fungu la tano tukalitaja kuwa ni athuluthu ambalo ni 1 juu ya 3, na fungu la sita ambalo ni asudusu tukasema kwamba ni 1 juu ya 6. Huo ulikuwa ni muhtasari mdogo, kiukamilifu zaidi tutaona hapo mbele hatua kwa hatua. Leo hii umefika muda muwafaka juu ya kuwataja ashabu alfurudhi ambao tumesema kwa upande wa wanaume warathi wenye kurithi kwa mafungu ni wanne, na kwa upande wa wanawake warathi wenye kurithi kwa mafungu ni wanane. Sasa leo hii umefika muda wa kuwataja ni nani watarithi fungu la nisfu ambalo ndilo tutaanzia kwenye darsa ya leo hii, na tunasema hivi vifuatavyo: ashabu nisfi wa shurutu irthihim lahu, watu wenye kurithi fungu la nusu na sharti za kurithi kwao fungu hilo. Ashabu nisfi, watu wenye kurithi fungu la nusu, wa shurutu irthihim lahu, na sharti za kurithi kwao fungu hilo la nusu. Na tunasema kwamba anisfu fardhu khamsatin, nisfu ni fungu linalorithiwa na watu aina tano. Anisfu fardhu khamsatin, fungu la nusu ni fungu linalorithiwa na watu aina tano. Wala haionyeshi kwamba watu hao wote watarithi fungu hilo kwa wakati mmoja, bali kutakuwa kuna taratibu kama utakavyoeleza. Lakini angalau na wewe msikilizaji ambaye kwa muda huu bado huna kitabu cha kufuatana na sisi kwa kuangalia moja kwa moja, basi angalia hapa kwenye ubao juu ya watu hawa ambao wanarithi fungu la nusu, na baadaye tutaleta ufafanuzi wa mmoja baada ya mmoja. Tumeandika hapa juu ya ubao Ashabu nisfi, watu wenye kurithi fungu la nusu katika mafungu sita ambayo yametajwa ndani ya Qur'ani. Na tumesema leo tunaanzia fungu hili la nusu, na tunasema kwamba nisfu farlu khamsatin, nusu ni fungu linalorithiwa na watu aina tano. Anisfu farlu khamsatin, nusu ni fungu linalorithiwa na watu aina tano, na ni vyema tukawahifadhi kwa sababu itaturahisishia watu hawa kwa kadiri ya tunavyokwenda kuweza kuwajua nini wanakirithi katika hii mirathi. Mtu wa mwanzo ambaye anarithi nusu, kwamba kuna wakati anarithi fungu la nusu, ni azauju, mume. Tutaona kwa taratibu gani. Mtu wa pili ni albintu, yani bintu sulbia, mtoto wa maiti wa kumzaa mwenyewe. Kuna wakati hurithi nusu huyu. Lakini mtu wa tatu ni bintu libni, mjukuu wa kike huyu mmoja wa yule maiti. Kuna wakati hurithi fungu la nusu huyu kumrithi babu wake ima bibi yake. Mtu wa nne ni ukhtun shaqiqa. Kuna wakati ukhtun shaqiqa anarithi fungu la nusu, na kuna wakati nafasi hiyo itakosekana kwake kwamba pengine hayupo, basi kama atakuwepo ukhtul liabi ambaye ni mtu wa tano, basi atarithi fungu la nusu. Kwa hiyo wahifadhi hawa kwamba watu wenye kurithi fungu la nisfu ni azauju, albintu, bintul ibni, ukhtun shaqiqa, ukhtul liabi. Wa mwanzo azauju, albintu, bintul ibni, ukhtun shaqiqa, ukhtun liabi. Sasa baada ya kuona sura hiyo, sasa tunarudi tena kwenye kitabu kwa ajili ya kutoa ufafanuzi mdogo mdogo, ili tuweze kuona kwa muda wetu wa leo ni wangapi kati ya watano tutakuwa tumewatolea ufafanuzi juu ya namna ya kurithi kwao hilo fungu la nusu. Na tunaanzia wa mwanzo, azauju, mume. Azauju yarithu an-nisfa. Azauju, mume, yarithu nisfa, anarithi nusu, min tarikati zaujatihi, ya kile alichokiacha mke wake, bishartin wahidin, kwa sharti moja. Kwa maana yarithu zauju nisfa, anarithi mume nusu ya kilichoachwa, min tarikati zaujatihi, ya kile kilichoachwa na mke wake, bishartin wahidin, kwa sharti moja. Wa huwa, na sharti hiyo, alla yakuna laha waladun, ni kutokuwa naye yule mkewe aliyefariki mtoto, sawa awe ni mwanamme awe ni mwanamke, wala waladubni, wala mjukuu, sawa mjukuu huyu awe ni mwanamme au awe ni mwanamke. Tunasema kwamba sharti ya kurithi mume robo ya alichokiacha mke wake ni moja, na sharti hiyo alla yakuna laha waladun, ni kutokuwa naye yule mkewe aliyefariki mtoto, wala waladubni, wala mjukuu. Ikiwa wewe mume mke wako atafariki, na anafariki hana mtoto wala hana mjukuu, mjukuu huyu atokanaye na mtoto wake mwanamme, sawa awe ni mwanamke mjukuu wenyewe au awe ni mwanamke. Hii waladu ni taghlibu na tafdhilu tu. Sawaun, sawasawa, kana hadha alwaladu minhu, akawa huyu mtoto wa mke wake ambaye ndo atakuwa hayupo, anatokana na yeye mume anayetaka kumrithi mkewe kwamba kazaa naye, au min ghairihi, au huyu mtoto anayeambiwa asiwepo ili mume aweze kurithi nusu, awe ni wa baba mwingine.
Hata walau kana alwaladu min zina, hata kama huyu mtoto atakuwa ni wa zinaa, basi pia asiwepo, kwa maana akiwepo mume hatoweza kumrithi mkewe huyo fungu la nusu. Ili amrithi mkewe huyo, basi iwe alipofariki hana mtoto wala mjukuu wake wa aina yoyote atokanaye na mtoto wake mwanamume. Na vile vile itazingatiwa mtoto huyu sawa awe ni wa kwake mwenyewe, kwamba kazaa naye yule mume anayetaka kumrithi mke wake, au mtoto huyu ni wa mume mwingine alipomuoa huyu mke wake ni mjane. Tena hata walau kana alwaladu min zina, hata kama yule mtoto wa yule mke wake atakuwa ni wa zina, basi pia asiwepo, kwa sababu akiwepo mume hatorithi fungu la nusu tena. Tumefahamiana hapo eh? Kwamba Uislamu umetambua haki ya mtoto hata kama ni wa zinaa, lakini huyu mtoto ni wa mama, kuna maslahi apate yeye, hajafanya kosa lolote kupatikana kwake, kosa ni la mama. Kwa hiyo yeye mtoto wa zina anazingatiwa ni mtoto na ana haki sawa kama wengine kwa upande wa mama yake. Tumefahamiana hapo eh? Tunasema hivi, watu wenye kurithi fungu la nusu ni watano. Wa kwanza tunamuona azauju, ni mume, na tunaelezwa kwamba mume atamrithi mke wake muda wa kuwa kafariki nusu ya alichokiacha kwa sharti moja. Kwanza, mkewe huyo awe alipofariki hana mtoto wala mjukuu wa aina yoyote wa mtoto wake wa kiume, na pia mtoto huyu anayeambiwa kwamba asiwepo ili huyu mume arithi nusu, sawa mtoto huyu awe yule mume kazaa naye yule mke wake anayetaka kumrithi, au mtoto yule ni wa baba mwingine, au mtoto yule ni wa zinaa, asiwepo. Kwa maana akiwepo tu mtoto wa aina yoyote katika hali hizi tulizozitaja, basi mume hatorithi nusu tena. Kwa maana hiyo, ili arithi nusu iwe hali iko wazi kabisa. Mithaluhu, mfano wake, antamuta mraatun, ni kufa mwanamke, an zaujiha, akamwacha mumewe, wa abiha, na baba yake. Kafa mke akamwacha mumewe na baba yake, hapana warathi wengine. Kwa sura kama hii, falizauji nisfu, mume atarithi nusu, walil abi, na baba mzazi, albaqi, atarithi kilichobakia ambacho ni nusu. Kwa maana hiyo mali tutakuja kuona itagaiwa mafungu mawili, nusu moja atachukua mume na kilichobakia ambacho ni nusu ya pili atachukua baba mzazi. Tumefahamiana hapo eh? Mfano wa mume kurithi nusu alichokiacha mke wake unasema, antamuta mraatun, ni kufa mwanamke, an zaujiha, akamwacha mumewe, wa abiha, na baba yake, kama ndio warithi, watu wawili tu. Walizauji, ana mume, anisfu, nusu ya alichokiacha mke wake, walilabi, na ana baba mzazi, albaqi, kilichobakia, kwa maana ana nusu ile ya pili. Kwa maana kile kilichoachwa kwa sura hii kitagawiwa mafungu mawili, kama ndio asl masala, kama utakavyokuja kuona, na nusu moja atachukua mume na baba mzazi atachukua kilichobakia, nacho ni nusu ya pili. Tumefahamiana vizuri hapo? Wa dalilu dhalika, na dalili ya hayo tuliyoyasema kwamba mume kuna wakati anamrithi mke wake nusu alichokiacha. Dalili ya hayo kaulullahi tabaraka wa taala, Ni tamko la Mwenyezi Mungu aliyeenea na kutukuka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, na muna nyinyi waume nusu ya kile watakachokiacha wake zenu, illam yakun lahunna waladun, kama hawakuwa naye wake hao wakati walipokufa mtoto wala mjukuu. Na mtoto huyu sawa awe ni mwanamume au ni mwanamke, na mjukuu huyu anayeambiwa kwamba ndo kama hakuwepo mume atarithi nusu, sawa awe ni mjukuu mwanamume au mwanamke, hata kama ndo atakuwa anatokana na mtoto wake wa kiume, lakini muda wa kuwa hayupo, basi mume atarithi nusu yalichokiacha mke wake. Walakum nisfu, Mungu anasema munayo nyinyi waume nusu, ma taraka azwajukum, ya kile watakachokiacha wake zenu pindi wamekufa mwanzo, illam yakun lahunna waladun, kama hawakuwa naye hao mtoto au mjukuu. Kwa ufafanuzi huu ambao tumekwisha kutanguliza, tumefahamiana. Wa waladul ibni, na yule waladul ibni, yani mjukuu wa maiti yule anayetokana na mtoto wake wa kiume, kal ibni, ni kama mtoto, ijma'an, kwa ijma'i. Kwa maana usije ukasema Qur'ani imetaja mtoto, huu mjukuu anatoka wapi? Anapotajwa mtoto wa maiti, mtoto au mjukuu, Qur'ani imekuja kwa ijazi, kwa njia ya ufupi. Kwa hiyo waladul ibni, na yule waladul ibni, yani mtoto wa maiti yule wa kumzaa mwenyewe, kal ibni wa waladul ibni, na mtoto wa mtoto, yani mjukuu. Tunarudi tena, wa waladul ibni, na mjukuu wa maiti, kal ibni, ni kama yule mtoto wa maiti, ijma'an, kwa ijma'i, wote ni watoto. Atakayetangulizwa atakuwa ni yule wa maiti dhidi ya yule mjukuu. Kwa hiyo inapotaja Qur'ani walad, mtoto au mjukuu, tafsiri iende hivyo. Lakini mjukuu huyu afahamike ni yule anayetokana na mtoto wake wa kiume yule maiti, sio mjukuu yule anayetokana na mtoto wa kike wa maiti, yule anakuumeni kwake huko. Walafdhul waladi, na tamko hili la walad, in lam yakun lahunna walad, hili neno walad, walafdhul waladi, na tamko la walad, yashmalul ibna, linakusanya yule mtoto wa waladahu, na mtoto wake, kwa maana mtoto wa maiti na mjukuu wa maiti. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tuliyemtaja hapo kwa leo hii ambaye hurithi fungu la nusu alikuwa ni mume, kama hivyo tulivyokwisha kumweleza. Tunataraji ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa video yetu utakuwa umeshirikiana na sisi juu ya muhtasari huo, na hasa kama utakuwa unafuatilia kwa kitabu, basi utakuwa umepata mwangaza mzuri. Kwa hiyo mpaka hapa tutaweka, na inshallah tutakuja kuendelea mtu wa pili mwenye kurithi fungu la nusu, naye ni mtoto mwanamke ambaye ni mmoja wa yule mayiti. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.